Mkutano huu Roho Mtakatifu uweze kuwa ni mwalimu na kiongozi hadi tamati. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini, amen.
Haya, asante kwa sababu ya nafasi. Na kabla sijaanza mada, naanza na kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na kwa uhai aliyotukirimia. Baada ya hiyo, nitatoa salamu zangu za dhati kwa ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wa Kristo, amani na rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu ziweze kuwa pamoja nanyi Na Waislamu nanyi hamjambo, maana mnatakaga tu salamu ya salamu alaikum.
Na kwako pia.
Kuna ingine inaitagwa hamjambo, sio hiyo peke yake. Leo ninaomba mada hii, walimu wa Kiislamu, naomba mniachie Mazinge leo, tupike na yeye fainali kwenye mada ya leo, msiingilie na msimsaidie. Mnaona eh? Mumwachie yeye peke yake, maana anaitwa profesa. Tena amesema hii mada ndiye amesomea. Sasa leo nataka tufike na yeye fainali. Haya, mada ya leo iko na anwani uungu wa Bwana Yesu, uungu wa Yesu. Kwa hivyo leo ninatoa ushahidi ya kwamba Yesu ana uungu, ama Yesu kuitwa Mungu ni halali. Sasa kwanza kwa Waislamu kujua uungu wa Yesu ni matatizo. Kwa nini? Waislamu wanajua Yesu ni mtoto wa Mariam, yaani alipozaliwa na Mariamu, hapo ndio Yesu, ndio Waislamu wanajua Yesu. Kwa hivyo leo nawahakikishia Waislamu, mnamjua Yesu kipengele, lakini kipengele hamjui Yesu. Kwa mfano, nisaidie Mathayo, ninaanza, sikiliza vile nitakavyoenda, na kama Mazinge ni kidume apite kwa hoja zangu. Sasa alilala, alichoka, hizo ni hoja zimepitwa na wakati, kuja uzilete usikukule nyundo, hujawahi sikia. Tunaanza, naomba unisaidie 22:41 Mathayo.
22:41, Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Ehe, inasemaje?
Inasema hivi katika 22:41, kitabu ni cha Mathayo. Na Mafarisayo
Hapa kuna Mafarisayo walipokusanyika,
walipokusanyika, Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akasemaje?
mwaonaje katika habari za Kristo?
Mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Hiyo ni swali Yesu aliuliza Mafarisayo. Ninyi Mafarisayo mnasemaje kuhusu habari za Yesu, habari za Kristo? Ni mwana wa nani?
Wakamwambia, ni mwana wa Daudi.
Wakamwambiaje? Hawa Mafarisayo wakasema, wewe ni mwana wa Daudi.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Yesu akawauliza, sikiliza, Yesu anawaambia inakuwaje Daudi katika roho
kumuita Bwana?
Hebu sikiliza vizuri. Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana. Yesu katika mwili anaitwa mwana wa Daudi. Sikia hiyo. Kwa hivyo Waislamu mnaweza kuwa mnazungumzia Yesu katika mwili, mwana wa Adamu, nabii. Hiyo sikatai. Mimi nazungumzia Yesu katika roho. Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana. Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana. Sasa hii Yesu katika roho alikuwa mwanzo wake ni upi? Mwalimu,
Niko
nipe Yohana 17 mstari wa 5.
inasema, Na sasa Baba,
Inasemaje? Sikiliza, Yesu anasema, na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe,
unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kumbe Yesu katika roho alikuwa na baba, alikuwa na baba kabla ya dunia kuweko. Kwa hivyo hii dunia na Yesu, Yesu ni mzee kuliko dunia. Lakini Waislamu ukiwauliza watakwambia Yesu ana miaka 33. Lakini ukiuliza Yesu anakuambia kabla ya dunia kuumbwa alikuwa pamoja na Baba. Swali katika hoja, swali katika hoja, wakati Yesu alipokuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako, alikuwa nabii ama alikuwa mwana wa Mariamu ama alikuwa nani? Hiyo ninaiacha hapo hapo. Kama mwalimu wenu anapita kwa hoja, atakuja atupitie hapo tusikie alikuwa nani, kama alikuwa nabii. Tunakuja tunauliza, kuna watu wengine ambao wanafanana na Waislamu wanaitwa Wayahudi. Nilionasema Waislamu ni Wayahudi wa leo. Waislamu ni Wayahudi wa leo. Kwa nini? Nisaidie Yohana 8 uone kile ambacho Wayahudi walikuwa hawajui kwa Yesu, ndio kile ambayo Waislamu hawajui kwa Yesu leo. Kwa hivyo Wayahudi na Waislamu na kitu moja. Yohana 8 anzia 56.
Inasema, Ibrahimu baba yenu
Hey, Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
naye akaiona
Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu akaiona siku ya Yesu akafurahi.
akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia,
Wayahudi wakamwambia,
wewe hujapata bado miaka 50,
unaona hiyo hiyo shida iko kwa Waislamu. Unaona wameanza kusaidiana, andiko fulani iko hapo. Wewe nimekwambia usisaidie huyu mzee na wewe unakaa hapo. Sumuache hivyo akiwa peke yake. Mimi najua akiwa peke yake hataweza, maandiko ashasahau. Mwenye ako na miaka 60 atakumbuka maandiko hapo. Sasa sikia. Anasema hivi, ninataka mumuache peke yake, sikumuogopa, muacheni peke yake, tupambane na yeye peke yake, msimsaidie. Hata mimi sitaki kusaidiwa na mtu, nikikaa pale nisisaidiwe na mtu. Sikiliza, Wayahudi wanasema wewe Yesu haujafikisha miaka 30, miaka 50.
nawe umemwona Ibrahimu?
Hata Wayahudi, hata Waislamu ukiwauliza, hawa Waislamu ukiwauliza Yesu ana miaka ngapi, watakwambia miaka 33. Hawa watasema Yesu hajafikisha miaka 50. Na kama ni kweli, Mazinge uje useme kama si hivyo. Haya, twende chini sasa.
Yesu akawaambia,
Sasa hii ambayo Waislamu hawajui na Wayahudi hawajui, Yesu akawaambiaje?
amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asija kuwako,
kabla Ibrahimu hajakuwa duniani mimi niko.
mimi niko.
Kumbe Yesu na Ibrahimu nani mzee?
Yesu
Lakini Waislamu ukiwauliza, pia Waislamu ukiwauliza atakwambia Ibrahimu. Lakini Yesu anasema mimi ni mzee kuliko Ibrahimu. Kwa hivyo Yesu katika roho ni mzee kuliko Ibrahimu. Yesu katika mwili anaitwa mwana wa Mariam, mwana wa Daudi, na hicho ndicho Waislamu hawajui. Kwa nini? 17:85 Quran. Hiyo ndio matatizo.
17:85.
Waislamu nawahakikishia 100% nyinyi hamjui Yesu.
En todo diseño hemos desarrollado un proceso creativo.
Mtuachie Yesu tuwafundishe Yesu ni nani. Soma hiyo.
Ina wala kuuliza habari ya roho,
Na naona mwalimu wenu hawezi kuanza mada na mada ni yake. Kwani hizo mada zote mlikuwa mnaanza nilikuwa nachagua mimi? Si mlichagua nyinyi? Hii ya leo yenye mmechagua nimesema anza. Mimi sina hawezi kosa. Nianze nikose kuanza, mada ni ile ile, igeuki. Soma andiko.
na wala kuuliza habari ya roho.
Wanakuuliza habari ya roho.
Sema, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa,
Ehe. Maliza. Ndio. Ehe. 1 2. Nayo.
nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
Kumbe Waislamu wana elimu kidogo, na hiyo kidogo haihusikani na Yesu katika roho ni mkuu kuliko nani?
na roho kuliko Ibrahimu.
Na Yesu katika roho Alikuwa na baba kabla dunia kufanyaje?
Kuumbwa.
Unaona eh? Sasa wakati alipokuwa hivyo Yesu katika roho, tunauliza sasa alikuwa na nini? Nisaidie Petero wa pili 1:3 na 4. Azoma 1:2 na 3. Sasa hapo ndipo uungu wa Yesu huko. Hapo ndipo uungu wa Yesu huko. Waislamu wakijua hiyo, wanaanza kumwabudu Yesu kuanzia leo. Wacha hivyo mnasema. Aha, soma andiko.
Inasema neema na iwe kwenu
Ndio. Neema na iwe kwenu na amani
na amani iongezwe katika kumjua Mungu
iongozwe kwa kumjua Mungu
na Yesu Bwana wetu,
na Yesu Bwana wetu.
kwa kuwa uweza wake wa uungu.
1 2 1 2. Aha, kwa kuwa
Inasema kwa kuwa uweza wake wa uungu, uweza wake wa uungu.
ata nini? 1 2 1 2. Majini ishindwe. Unajua hapa tuko katikati ya misikiti na majini walisilimu. Unacheza wewe. Majini ya silimu tena huko katikati ya msikiti. Unafikiri kuna amani hapo? 1 2. Wacha tuendelee. Haya, finya. Ehe, soma hiyo.
Inasema
Uweza wake wa uungu. Kwa hivyo Yesu ana uungu. Yesu ana uungu. Lakini sikiliza, usije ukasema Yesu ndiye baba yake. Ukisema hivyo umekosea. Yesu ni mwana wa Mungu aliye na uungu. Kwa mujibu wa andiko hiyo, Yesu ni mwana wa Mungu aliye na uungu. Tuulize Mtume Muhammad. Mtume Muhammad mwana wa Mungu ni Mungu, anafaa kuabudiwa. 43:81 Qur'ani.
43:81, kitabu ni cha Qur'ani.
Na hii ndio shida hiyo, Waislamu wakijua hii misikiti yote wanaanza kumwabudu Yesu. Mkijua hii ndio hamjui. Mkijua tu hii mnasema Allahu Akbar na mnaabudu Yesu. Soma andiko.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ehe.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
angelikuwa na mtoto,
Kwanza anakataa hana, lakini anasema angekuwa naye
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu,
Ati angekuwa wa kwanza kufanyaje?
wa kumwabudu.
Kumbe mwana wa Mungu anafanyaje?
Anaabudiwa,
Mwana wa Mungu anafanyaje?
anaabudiwa.
Swali, anaabudiwa akiwa nani? Akiwa kuku? Angekuwa, mimi sikatai, kwa mujibu wa mtume hana, kwa mujibu wa Qur'ani hana, lakini angekuwa naye. Sikilizeni pointi yangu. Kwa mujibu wa Mtume Muhammad, ala hana mwana, hiyo nakubali. Na kwa mujibu wa Waislamu ala hana mwana, lakini angekuwa naye, angeabudiwa. Sasa kwetu sisi wa Kristo anaye, na kwa sababu anaye, kwetu sisi anafaa kuabudiwa, lakini kwenyu hamujui ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo mkijua leo mtamwabudu. Hiyo ndio kesi, hiyo ndio kesi. Sasa ninauliza sasa, wewe Mungu, wewe Baba wa mbinguni, Mungu wa kweli, unasemaje kuhusu habari za Yesu? Mwalimu wangu, naomba unipe Waibrania 1 mstari wa 3 na 4.
Niko 1:3 na 4, kitabu ni cha Waebrania.
Safi.
Inasema
Inasemaje?
hivi, yeye
Inasemaje? Waibrania 1:3 na 4.
inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
na chapa ya nafsi yake,
Tena Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
Yesu alichukua yote kwa amri ya uweza wake.
akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora
Tuende. Ehe. Maliza. Yesu amefanyika mbora.
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Kwa nini? Hey. Hey. Kumbe Yesu ana jina alilofanyaje?
alilorithi
Na ni tukufu kuliko la nani?
la malaika.
Mwalimu atakaye kuja hapa aje aniambie leo hili jina Yesu alirithi ambaye ni tukufu kuliko la malaika ni boga ama ni maembe? Hilo jina mimi nalitoa, hilo jina ambaye Yesu anatumia na amerithi ni jina gani? Waibrania 1:8.
Inasema,
Kama hautakubali ni hilo, uje utoe jina lingine kama sio hilo. Soma hiyo.
lakini kwa habari za mwana asema,
Mungu anasema habari za mwanawe Yesu. Ehe.
kiti chako cha enzi Mungu,
Kiti chako cha enzi nani?
Mungu,
Kumbe mwana wa Mungu anaitwaje?
Mungu,
Mwana wa Mungu ameitwaje?
Mungu.
Sasa kujeni mseme Yesu si Mungu wakati ameitwa jina Mungu na amerithi hilo jina ni la kwake. Tunauliza Yesu, wewe Yesu, hilo jina Mungu unaloitwa ni la nani? Naomba unisaidie Yohana 5:43.
5:43.
Safi.
Kitabu ni cha Yohana Injili.
Hey, Yesu katika roho, Yesu katika mwili, Yesu katika mwili kalala, Yesu katika mwili kafanya vitu fulani. Hizo ndio nangoja sasa ni dili na hizo za kimwili, alafu nikabiliane na za kiroho. Twende.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Kumbe Yesu alikuja na jina la nani?
la Baba yake,
Kumbe jina Mungu ni jina la nani?
la Baba yake, la Baba yake, Allah, Allah, Ibnullah,
Na Yesu anatumia jina gani? Ambao anaitwaje? Anaitwaje? Kumbe Yesu anaitwa Allah na anatumia jina la nani?
la baba yake.
Kama vile mimi naitwa Dasha, baba yangu anaitwa Gatiba, na mimi nikiitwa Gatiba, enda unipeleke polisi tuone. Wewe thubutu kutumia hilo jina tukufunge. Sasa shida yenu ni kwamba hamujui Yesu ni mwana wa Mungu. Mkijua uungu wake hautakuwa na shida. Wayahudi walikuwa na shida kwa nini? 10:30 Yohana.
10:30
Wayahudi walikuwa na shida. 10:30 Yohana inasemaje?
inasema hivi, mimi na Baba tu umoja.
Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi na baba yangu tu umoja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Hey, ili kwa nini?
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Hey, hey, maliza.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Hey, hey,
Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kuwa ukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
maliza. Hey, ndio. Hey, hey. Kumbe Yesu aliposema yeye na baba yake ni umoja, Wayahudi walitaka kufanyaje?
Kumpiga kwa mawe.
Hata Yesu akija leo, Waislamu watampiga mawe hawa, si wengine. Nyinyi mnaoliangalia, mtampiga Yesu kwa mawe kwa kusema yeye na baba ni umoja. Maana yake, soma 36 hapo hapo.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Hey! Yesu akawaambia yeye baba aliyemtakasa.
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Maliza. Kwa nini? Hey! Hey! Yesu. Kumbe Yesu akisema mimi na baba tu umoja, maana yake ni nani?
Mwana wa Mungu, Mungu
Na mwana wa Mungu ni Yesu anatumia jina la baba yake, anaitwaje?
Allah
Subhana wa Taala.
jalla fi'ulahu.
Yaani ile mapambano itakuwa hapa. Unajua huyu mzee anafikiri ni ile ya Tanzania. Bope. Ngoja. Sasa tushapata ya kwamba kwenye Biblia hatuna mjadala. Biblia ishaweka wazi Yesu anaitwa jina Mungu. Hilo halina shida. Tunaingia kwenye Qur'ani. Qur'ani tuambie huyu Yesu tena leo naomba unichukulie Qur'ani tafsiri ya Ibn Kathiri. Unajua mimi najua hata Mazigi hajui Kiarabu. Hajui huyu. Na kama anajua ile andiko nitasoma aje asome kwa Kiarabu.
Uone ataenda kwa Kiswahili imsaidie. Qur'ani iliteremka kwa Kiarabu. Kama wewe kidume Mazinge, njoo usome hilo andiko kwa Kiarabu. Qur'ani 4:171.
Inasema
Kuja upite kwa hoja kwa Kiarabu, usitupite hoja kwa Kiswahili. Kiswahili wameharibu tafsiri katika tafsiri ya Farisi, lakini ya Barwani iko sawa, yule hajaharibu. Soma hiyo.
mwalimu, acha tusome hii ya Farsi kisha tuache yeye akuja asome kwa Kiarabu.
Hey. Hey. Aha.
Inasema
Mimi nataka nisomee kwa Kiarabu.
kwa Kiarabu 471.
Hey.
Inasema hivi, inasema ya ahlal kitab la taghullu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah
Ndio. Hey. Ndio. Aha. Safi. Ndio. Kwanza anaitwa Rasulullah.
wa
Twende pole pole Paulo. Rasulullah katika mwili.
kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu.
Aha. Ndio. Kumbe Yesu kwanza anaitwa nabii, alafu anaitwa neno la nani?
La Allah
Alafu anaitwa roho wa nani?
wa Allah
Kumbe Yesu anaitwa nabii, neno la Allah na roho wa nani?
wa Allah.
Sasa tunaingia kwenye Biblia sasa. Yesu anaitwa neno. Nisaidie Mwanzo 1:1 Kiswahili, alafu nisomee Mwanzo 1 kwa Kiarabu. Niko na Biblia Kiarabu hapo.
Oh, Mwanzo 1:1.
Si uko hapo? Yohana 1:1.
Oh, moja ndio.
Yohana 1:1. Na tena kama Mazinge tena najua Kiarabu, aje asome hiyo Biblia Kiarabu, hiyo aya nimesoma.
Inasema hivi,
Sio kuja kuanza oh, hiyo inatosha. Sio wewe oh, ngoja. Yaani leo naenda na wewe point by point. Ukiingia kwa shimo na kufuata hata la burukenge.
hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Twende. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno.
neno alikuwa Mungu.
Umefika kusoma?
Ndiyo, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu,
Ehe. Maliza. Naye neno alikuwa kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Swali kwa hoja. Huyu neno aliyekuwa anaitwa Mungu ni nani? Kwenye Qur'ani ni Yesu, kwenye Biblia ni Yesu. Muje mseme sio Yesu. Soma kwa Kiarabu.
Inasema
Na hapo ndio namalizia. Ehe.
fil bad'i kana alkalimatu, hapo mwanzo kulikuwako neno, walkalimatu kana inda Allah, na neno alikuwa kwa Mungu, wa kana alkalimatu Allah, naye neno alikuwa Allah.
Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Ehe. Ati. Kumbe neno alikuwa nani?
Allah.
Swali katika hoja. Huyu neno ambaye ni Allah, muje mtuambie ni nani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mapambano leo.
Asante sana Mwalimu Ndacha. Ndio mimi ukisimama hapa anateka masikio sana, licha ya kuwa Waislamu wengi hapa nyuma wanapiga kelele hawasikii, lakini wangekuwa wakusikia sidhani kama hata mwalimu angesimama pale, lakini kwa sababu wana fursa pia na wao kujitetea, hatuna budi ila kuwapa ile nafasi yao. Kwa hivyo Wakristo mahali popote tulipo, tunyosheane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unafika ama haufiki? Unafika. Sasa napeana kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza ili naye aweze kumsimamisha mwalimu wake.
Wewe tutakufukuza wewe.
Haya, nafikiri upande wa Kikristo tumemsikiza mwalimu kimakini wa Kikristo, na nashukuru muda wake ameutumia vizuri. Naona Sheikh Muridhi amekuja amevaa kofia, anakaa Bilal. Kwa hivyo nafasi hii nampatia Sheikh wetu, mwalimu wetu Mazinge, amwekeeke sawa Mwalimu Ndacha sehemu ambaye ameenda kombo. Kwa hivyo karibu sana, nafasi ni ya kwako, tambaa kwenye uwanja, dakika ni 20. Shukran.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mimi nakuulizeni nyinyi watu wa Kenya, watu wa Mombasa, mnaijua Kiswahili vizuri. Ndacha ametumia Qur'ani kutangaza uungu wa Yesu. Yaani ameona Biblia itoshi, akaona atumie Qur'ani.
Si mtihani huu. Yaani kaona achukue lift, yani achukue spare tractor afunge kwenye Volkswagen. Ameisha huyo. Hapa hatuji kuunganisha maneno. 7:21 Mathayo, naanza bismillah.
7:25 Mathayo.
21
7:21 Mathayo, katika kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake nasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu.
inasemaje? 7:21 Mathayo.
Oh, samahani, hapo niko kwa Marko.
Wapo ulikuwa Marko 21, 7:21.
7:21 Mathayo
Hebu sikilizeni mwalimu aliyopita na mimi. Pimeni hapa, wote mna akili nyinyi. Soma hiyo aya.
inasema, si kila mtu aniambiaye.
Wewe 7:21.
7:21 Mathayo. Ndio hiyo.
Ni hiyo hiyo. Soma hiyo.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Safi. Bas, Yesu yuko duniani anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, ila yule anayefanya mapenzi ya baba yake. Yesu yuko duniani ana baba yake aliye mbinguni. Hajatuambia huyu baba yake aliye mbinguni nani. Ungetuambia huyu baba yake aliye mbinguni Yesu nani? Yesu si Mungu? Si unatangaza sasa ana baba yake mbinguni nani? Haki ya Mungu. Jamani, yaani huyu kijana namsikitikia huyu. 7:21 Luka.
7:21 Luka inasema,
2:21 Luka.
2:21 Luka. Naam.
Unakuja kufanya mazoezi hapa.
2:21 Luka.
Inasemaje?
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Za kufanyeje? Hatuwezi kuwa na Mungu aliyotahiriwa. Sisi hatuwezi kumwabudu Mungu aliyotahiriwa govi. Huyu Mungu mtamwabudu nyinyi, sio sisi. Waislamu wote hawa wametahiriwa. Wamemwangalia na Yesu katahiriwa. Jamani, aliyotahiriwa anaweza kuwa Mungu? Wewe unakuja kutuambia nini hapa wewe? Huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa vipi huyu? Hebu soma Yohana. Aya zake napitia aya zake. Yohana 17:5.
Yohana 17:5 inasema,
Sikilizeni, mimi napita aya zake, anasema huyu anasaidiwa, mimi sisaidiwi. Ya 7:17:5. Soma hiyo 17:5.
na sasa
Na nyinyi wa Sabato sikilizeni.
Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Subiri. Yesu anasema na sasa Baba unitukuze. Yaani anaomba msaada. Jamani, Mungu anaweza kuomba msaada? Mungu hawezi kuomba msaada. Na sasa Baba unitukuze. Kama we Mungu si ujitukuze mwenyewe. Endelea.
Sasa Baba unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuweko.
Naam. But akasema, akatoa aya kwamba Yesu yupo kabla ya Ibrahimu. Jamani, nataka nikuulizeni, mtu wa kwanza ni Ibrahimu au ni Adamu? Kwa nini hakusema kabla ya Adamu mimi nipo? Kwa nini? Tunakuuliza Yesu, kwa nini ukusema hivyo Yesu? 1:1 Mathayo
1:1 Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
inasemaje? Kwa nini? Halafu nakuulizeni nyinyi Waislamu na Wakristo, Mungu ana ukoo? Nyinyi wa Sabato, nyinyi muogopeni Mungu nyinyi. Mungu anaweza kuwa na generation? Yaani Mungu awe na ukoo? Inna lillahi.
Aina ilaihi rajiun.
Jamani, hivi ukoo kwa Kiingereza unaitwaje?
Clan. Clan.
Nini?
Clan.
Naam.
Au genealogy.
Genealogy.
Yeah.
The genealogy of Jesus Christ. Mungu, sisi hatuwezi kuabudu Mungu mwenye ukoo.
Mkiabudu Mungu mwenye ukoo hampati riziki, atawapa wajomba zake. Tuana Mungu mwenye ukoo, sisi tutapata riziki? Eti nyinyi Waislamu tutapata riziki? Tunapata wapi? Ngoja tumuulize Allah. Allah 5:75 Qur'ani.
575 Qur'an
5:75 Qur'ani. Mimi napitia aya zake, napitia zake. 5:75 Qur'ani.
575 Qur'ani, katika kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, inasema Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka wengi wamepita kabla yake, hawajaona.
Naam. Safi. Safi. Hivi nyinyi hamjaona?
Na mamake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa kila chakula na wakaenda choo.
Na mama yake. Safi. Walikuwa wanafanyaje? Halafu
Basi waungu gani wanaokula na kwenda choo?
sasa tuulize, Yesu kala hakula? Kama Yesu hakula atakuwa ni Mungu. Kama kala, Mungu anauliza ni Mungu gani anayekula akaenda choo? Yesu aliwakuta wanafunzi wake akawaambia, mna kitu gani hapa? Wakasema tuna samaki. Wakampa kipande cha kuokwa akala. Luka 24:15.
Luka 24:15 inasema, ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa asimtambue.
15 anzia hiyo. Safi. Safi.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Anasema nyinyi mnasemezana maneno gani hapa nyinyi? Endelea.
Inasema hivi mnapotembea, wakasimama wamekunja nyuso zao.
Safi.
Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Safi. Sawa. Sawa.
Akawauliza, mambo gani?
Yesu anawauliza, kwani ni mambo gani yaliyotokea hapa Yerusalemu? Yaani Yesu anawauliza, Mungu anawauliza binadamu wako nao pamoja, ni kitu gani kimetokea hapa Yerusalemu?
Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti.
Subiri, mambo ya Yesu wa Nazareti. Jamani, Mungu anaishi Nazareti? Na kuulizeni nyinyi Waislamu, kina mama, mnaweza kuwa na Mungu anaishi Nazareti? Mungu anaishi Nazareti? Hajasema Mungu wa mbinguni, Mungu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii.
Wewe tulia. Aliyekuwa mtu tena nabii. Hivi nyinyi wa Sabato, hivi nyinyi mnachanganyikiwa wapi kwanza? Jamani, hebu Wasabato wote wanajua ukisoma 20:15 Mungu anasema muheshimu baba yako na mama yako upate umri. Jamani, hivi kati ya Mariamu na Yesu aliyotakiwa muheshimu mwenzie nani? Yesu alitakiwa muheshimu mama yake. Huwezi kutuambia hapa kwa wataalamu waliosoma Qur'ani kwamba Yesu ni Mungu wakati binadamu wote wanajua Yesu alikaa tumboni kwa mama yake. Swali, wakati Mungu yuko tumboni kwa Mariamu, Yesu hajazaliwa, Mungu aliyemuumba mama yake Yesu ni nani? Mariamu hajamzaa Mungu, yuko duniani. Na Wakristo wote tarehe 25 Disemba wanasema Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Swali, kama Mungu amezaliwa tarehe 25 Disemba, waliompokea tarehe 24 waliumbwa na nani wakati Mungu hajazaliwa?
Mungu ako na birthday.
Nyewe wa Sabato, mimi ndio mwalimu wenu, is a teacher. Kumbukumbu 32:39.
Kumbukumbu la Torati
32:39.
32:39 inasema
Ikifika dakika 5 niambie.
32:30 inasema, fahamu sasa, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi, naua mimi.
39. Nini? Rudia tena. Nini? Ndiye. Naam. Ila mimi. Endelea. Subiri. Mungu anasema naua mimi. Swali, Wakati Yesu kafa msalabani, yeye Mungu aliuawa na nani? Wakati Mungu ndio anayeua. Mungu anatangulia kufa. Mungu anatangulia kufa. Huyu jamaa yuko wapi? Huyu jamaa vipi huyu? Tukiwa na Mungu aliyotahiriwa ni mtihani. Yaani unaabudu Mungu katahiriwa. Mungu wetu uliotahiriwa, sisi tuko pamoja nawe. Mpango gani huu? Yohana 2:1-4.
Yohana 2.
Na nyinyi waadhiri wa Kiislamu tulieni. Kasema mimi simwezi 20 huyu, tulieni. Leo ndio nitakuonyesha leo. Yaani mimi ni mbaya sana kumshirikisha Mungu. Soma hiyo.
Yohana 2:1-4. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo.
Na siku ya tatu safi. Safi.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Alifanyeje? Si mtihani huu. Mungu anaenda harusini. Anaenda kula ubwabwa. Mungu anaenda kula pilau. Haki ya Mungu. Yaani Mungu anakula hii, Mungu anapiga biriani na mama yake Kana. Wasabato wanacheka, yaani wanafurahi. Hizi haya nyinyi hamna. Unafanya mchezo, Mungu amealikwa harusini. Tena andiko linasema na mama yake. Allah anasema wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Luka 2:21 ishasoma. Sasa tunataka tufanye conclude. Tunataka conclude. Mimi simalizi mada kwa sababu aya zake zote nishapitia. We mtoto, Mathayo 27:45.
Mathayo 27:45 inasema,
27:45. Hebu kaeni makini wa Sabato na Waislamu. Sikilizeni hiyo aya.
Mathayo 27:45 inasema,
Hebu sikilizeni Mathayo 27:45.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Basi safi.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, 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 lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Maana yake Aya jamani, hivi ili andiko lina haja ya kwenda shule? Yesu anamlilia Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Angekuwa Mungu huyo asingelia hivyo. Angesema Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu, mbona tunaachana? Anaomba msaada. Mungu anaomba msaada. Mungu anaomba msaada. Njia aliyotokea Yesu kwa mama yake ndio njia tulizotokea sisi wanadamu wote. Mungu hawezi kupita kwenye njia hiyo. Mungu hawezi kupita hapo hata siku moja. Naita masiala, ukinunuliwa kigari basi wewe unakufuru tu. Ili andiko wa Sabato wote haki ya Mungu Jumapili wanalisoma. Ili andiko lilolitoa wa Sabato na leo wamelisoma 3:16 Yohana.
3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Inasemaje? Bali si andiko hilo hapo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Kwa hiyo kuna Mungu akamtoa mwanae Yesu. Eti leo huyo aliyetolewa na Mungu na yeye anakuwa Mungu. Inna lillahi. We kufuru peleka kule kanisani kwao, na wale wadanganye hawa hapa mapasta hawa hawa, hamna pasta hata mmoja hawa. Wallahi nakwambia wewe, 112:1-3
Naam. 112 Qur'ani inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje? Naam,
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Safi.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Safi. Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Tulia. Allah hafanani na mtu mmoja. Jamani, nakuulizeni, nawauliza Wasabato nyinyi, Yesu ni mwanaume au sio mwanaume? Mwenyekiti Kajema ni mwanaume. Mwanaume anaweza kuwa Mungu? Mwanaume anaweza kuwa Mungu? Anajibu tena, kajibu mwenyekiti ni mwanamume. Kumbe wewe unajua Yesu mwanaume, afu kutuambia Mungu ndio umepata wapi sasa? Yaani mwanaume mwenzio unataka umwabudu. Inna lillahi. Waislamu, mimi sina haja, nimebakiza dakika 5, lakini sitaki nizimalize. Lakini kuna aya yake moja katoa. Huyu hapa. Qur'ani 4:171. Hii sikuachi.
Qur'ani 4:171
170. Hii lazima niifanyie operation.
inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli.
Enyi watu wa kitabu. Safi. Safi.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bas. Allah kamaliza. Kwani huyu Masihi ni nani? 4:25 Yohana.
Ile 25 Yohana
Masihi ni nani?
inasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Inasema ni nani huyo Masihi? Nini?
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Ndiye. Sasa tunafanya jambo la ajabu sana. 9:17 Yohana.
9:17 Yohana inasema basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Subiri, Yesu amepelekwa, alichukuliwa kipofu akapelekwa kwa Yesu. Yesu akafanya vitu vyake, Yesu kipofu akapona. Wakamchukua ile kipofu mara ya pili wakampeleka kwa Yesu. Story inasemaje?
wakamchukua mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake?
Wewe unasemaje kuhusu ile habari ya Yesu?
Kwa vile alivyofumbua macho.
Kwa vile alivyokuponesha macho.
Akasema ni nabii.
Ni nani? Hivi hawa vipofu? Na kuulizeni nyinyi Waislamu, kuna kipofu hapa? Kipofu anasema Yesu ni nabii. Huyu Ndacha ana macho anasema ni Mungu. Inna lillahi. Kipofu anasema ni nabii. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashira bi rasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndacha anasema hujui Kiarabu. Umesikia hiyo Ndacha?
Waislamu takbir! Ah, jamani. Waislamu takbir! Wewe hujafurahi bwana, Mungu ameenda kula ubaba bwana. Pilau. Biriani, yaani mara ya kwanza mimi kupata habari hiyo. Mungu ameenda kula pilau. Hey! Na mimi niko na kadi yangu hapa, nimealikwa Nyali Monday saa 7 pilau, kuna harusi huko. Hata leo hata ndio shukrani sana Shekhe, umenikumbusha mwaliko wangu wa harusi Jumatatu. Naye Yesu kapiga na pilau. Kwa hivyo ni sunna ya Yesu kwenda kwa harusi na kupiga pilau. Haya, dakika 20 20 imekatika upande wa Kiislamu, upande wa Kikristo. Sasa tunaingia rebuttal ya 10 10. Kwa hivyo sitaki nichukue muda, tapatia mwenyekiti atuletee mwalimu wa Kikristo tumsikize, alafu baada ya hapo mwalimu wa Kiislamu
Anakuja kufunga kazi. Naona suti nzuri hii ya marikiti hapa. Takupatia kanzu nzuri ya kutoka Oman huko, kanzu safi 15,000. Weka kwenye nyongo utakufa bure.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Ni kwamba tumemsikiza mwalimu Mazinge vizuri. Mazinge kumbe alikuwa hana aya, kwa hivyo alikuwa anategemea Ndacha asimame ndio arokote rokote. Asante kwa kurokota, na hizo haya usome vizuri zitakufaidi. Na ameniuliza hapa swali kama mwenyekiti ya kwamba je, Yesu ni mume ama si mume? Nikamjibu. Sasa waje nikupatie andiko ya kwamba Yesu ni mume. Msomaji, ila mjibu tu Mazinge alafu niende katika hoja.
Niko
Msomaji, Isaya 54:5 inasemaje?
54:5
Naam. Huyu anayekataa ni Mungu, sisi tunasema ya kwamba Yesu ni mume. Tuendelee.
inasema hivi katika 54:5 kitabu ni cha Isaya.
Naam. Soma. Naam.
Inasema mmoja atasema,
Naam. Isaya 54:5.
oh samahani, 54:5 inasema hivi
Naam. Maana
54:5
naam. Isaya.
inasema hivi katika 54:5, kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Naam. Naam. Ndio. Muumba wako ni mume wako.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Naye ataitwa Mungu wa dunia yote. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usibabaike tunapoita Yesu ni mume, kwa sababu yeye ni muumba wetu na ni mwokozi wa ulimwengu wote. Mwalimu Ndacha, kerekesha kerekesha, umfundishe huyu mwalimu tafadhali.
Kwanza kitu cha kwanza nimekubali mimi ni mwalimu wa Mazinge. Kwa nini? Sikiliza na kupruvia. Kile ambacho nilichosema atakuja kufanya hicho hicho ndicho amekifanya. Maana nilisema hivi ya kwamba kuna Yesu katika mwili na kuna Yesu katika roho. Yesu katika mwili katairiwa, Yesu katika mwili ameenda kwa harusi, Yesu katika mwili ameongelea hiyo. Hajaongelea Yesu katika roho, wala maandiko niliyotoa hajagusa. Kile ambacho ninaweza nikasema amefanya mzuri, ametoa andiko na Waislamu wote ni mashahidi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Hiyo amelitoa. Maana ametoa andiko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Ametoa mwenyewe. Na mimi nilikuwa nimetoa andiko na alikuwa anaandika akasahau. Nilitoa 43:81. Yeye akasema 43:87, sijui 80 na ngapi. Amesahau. Akapiga mwamba, nyinyi hamkujua. Maana nyinyi mnagojea tu takibiri, hamfuati mkutano. Sasa naomba unisomee hilo andiko hilo 43:81 Qur'ani. Kwa hivyo amemaliza mjadala. Maana amekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, sasa sikiliza. Kwa hivyo wewe kuanzia leo wewe ni kafiri kwa mujibu wa Qur'an.
Inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Soma. Ndio. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu,
Kwa nini? Kumbe mtoto wa Mungu anafanyaje?
anaabudiwa
Na Mazinge ametoa andiko, Yesu ni nani?
na Mungu.
Sasa unakosa kumwabudu kwa nini wewe? Unakosa kumwabudu kwa nini wewe? Tena akakuja akasema, na kwa sababu amekubali. Sikilizeni, mimi nimesema hivi, hebu nipe Yohana 1 mstari wa kwanza. Tena nikasema kama anajua Kiarabu apite kwa hiyo ala, kwenye hiyo aya, dakika 20 amepoteza na karatasi wake hizi. Ili kwanza tu karatasi wake wanaandika hapa na huyu Anwari na huyu Pastor. Tena ni watatu na hawawezi kusaidiana. Yaani nyinyi mna shida gani? Watu watatu na mnashindwa. Si msaidiane hapo. Sasa soma hiyo 1:1 Yohana.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Nikawa nimejenga hoja, huyu neno ambaye ni Mungu ni nani? Hajasema. Yeye amekuja akasema, oh, alitahiriwa, oh, alienda harusi. Alienda harusi wakati gani? Nisomee mstari wa 14 hapo hapo.
Naye neno
Naye neno ambaye ni Mungu atalifanyaje?
alifanyika mwili, alifanyika mwili
Kumbe Yesu wakati alifanyika mwili, mwili ukafanyaje?
ukaenda harusini, na ukaenda harusini.
Ukatairiwa, mwili ukaenda harusini. Maneno yote ambayo ameongelea, ameongelea wakati Yesu alifanyika mwili. Sasa ninarudi kwenye hoja, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Yohana 17 mstari wa 5. Yeye amesoma, ameshindwa kuvunja hoja.
Inasema,
Ukitoa andiko vunja hoja, si kutoa andiko tu hivi kama namba plate za gari.
na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Soma andiko. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule.
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako,
Hey, kumbe Yesu alikuwa na Mungu pamoja naye kabla nini?
ya ulimwengu kuwako.
Nikahoji, wakati Yesu alipokuwa kabla ya ulimwengu alikuwa nabii. Wakati alipokuwa kabla dunia haijaumbwa alikuwa ametahiriwa. Wakati alipokuwa kabla dunia inaumbwa alikuwa ameenda harusi. Nyinyi ni wa wapi? Sasa sisi tunaongelea uungu wa Yesu, nyinyi mnaongelea mwili wa Yesu. Sasa wapi wapi? Kama mnataka mada kuhusu uwanadamu wa Yesu tuweke kesho, lakini leo hatuzungumzii hiyo. Leo tunazungumzia uungu wa Yesu. Nyinyi wa wapi? Na tena mko wengi, tena ndio mnachanganyikiwa kuliko mkuwe sawa. Nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Huyu Yesu lazima mtamjua kwa nguvu, tutawanywesha kwa nguvu Yesu mpaka mumjue.
14 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 10:4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
Soma 10 mstari wa 4. Hey, wote. Ili andiko linaongelea wana wa Israeli wakitoka Misri. Sasa wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, hata Mariamu alikuwa amezaliwa? Mariamu alikuwa hajazaliwa. Sasa soma andiko.
kwa maana waliunywa mwamba wa Roho
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo
Kumbe Yesu kabla hajafanyika mwili alikuwa mwamba wa.
wa Roho.
Sasa kuja utuambie mwamba wa roho ni nabii. Kuja utuambie mwamba wa roho ni mwana wa Adamu. Kuja utuambie mwamba wa roho ni mwana wa Ibrahimu. Atakuja anasoma Mathayo 1:1, anasoma ati Mungu anaweza kuwa na kizazi. Wakati alifanyika mwili ana kizazi, wakati hajafanyika mwili hana kizazi. Na kama anacho njoo toa, kama wewe kidume. Nikatoa andiko limekushinda kuvunja, mwalimu wangu, nipe Mathayo 22:41.
Niko
Mimi nimekwambia Mazinge, wacha nikwambie elimu yako dogo hivi, na kama kuna watu umewahi kuwashinda kwa hoja, hao watu walikuwa hawajui. Wewe una elimu yoyote ya kubabaisha Mkristo? Labda Mkristo badia. Una soma andiko.
22:41.
Ehe.
Na Mafarisayo walipokusanyika,
Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akisema,
mwaonaje katika habari za Kristo?
mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamjibu, ni mwana wa Daudi.
Wakasema ni mwana wa Daudi.
Akawauliza,
Tulia kidogo. Hapo ndio alisoma Mathayo 1:1. Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Mafarisayo walijibu hivyo. Endelea. Walikuwa wamejibu ni mwana wa Daudi. Akawauliza,
imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana
Kumbe Yesu katika roho, Daudi anamuita Yesu.
Bwana?
Yesu katika mwili anaitwa mwana wa.
Daudi
Kumbe Maziki anajua Yesu katika, hamjui Yesu katika shindwe.
mwili roho.
Na mababaisho yako ina hizo zako. Unajua huyu hata hana maandiko, ni bwebwe tu. Alafu anacheka.
Mwalimu akasema eti Yesu aliomba
Tena amesema kali kidogo, amesema Mungu wao hafanani na mtu, si ndio?
kabisa.
Nipe Qur'ani 4:84 Noble Qur'ani, na walikuwa nayo hapa.
Inasema
Mmoja wao nilikuwa nimeichukua, nimekumbuka niko na Kiswahili, walikuwa na ya Kiingereza ndio nilikuwa nataka nisome. Mungu wenu anafanana, na ninawapa kwenye Qur'ani. Kama nyinyi vidume kweli, mpite kwa hoja zangu. Hamuna hoja. Summun bukumun umuyun. Soma andiko hiyo.
fahum la yarjiun.
Soma hiyo.
Namba ya hadithi katika Sahihi al-Bukhari ni 6227
Safi. Hiyo ni hadithi sahihi kabisa, Bukhari.
kutoka kwa Abu Huraira,
Kutoka kwa baba wa mapaka.
kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Maliza. Mtume Allah wa Waislamu.
Allah alimuumba Adam
Allah wa Waislamu Katika nini?
Sura yake, katika sura yake, urefu wake dhiraa 60.
Endelea chini. Yani urefu wake, yani ala ana dhiraa 60.
Vema, alipomuomba akamwambia,
Inatosha, mimi nishakupa kwenye hadithi halali, ala anafanana Adamu. Sasa nauliza Yesu, wewe Yesu unafanana nani? Na ulikuwa na yeye kutoka lini? Wakolosai 1:15.
inasema
Yaani Mwazige una hoja, wacha nikwambie.
naye
Wewe hata nakuendea na gia namba 2. Kama angekuwa hawa ningeweka gia ingine. Wewe ni mzee bado. Sasa nikuwekee gia namba 1 ya kufanyia nini? Soma andiko hiyo. Naye
ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Hata nani? Kumbe kabla vitu vyote kuumbwa Yesu amefanyaje?
Alikuwa amezaliwa.
Alikuwa amezaliwa na Mariamu. Hawa watu wa wapi bana? Hamumjui Yesu. Sasa Baba anasemaje kuhusu Yesu mwenyewe? Mimi nakubali Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake, hiyo nakubali. Lakini baba yake anamuita Yesu aje? Hapo ndio kuna maneno. Waibrania 1:8.
Waibrania 1:8
Sasa kujeni mseme Mungu naye amekuja amesema, hey, unajua yule kipofu alimuita nabii. Sasa mimi nakupa Mungu alimuitaje? Wacha kipofu. Mimi nakupa Mungu. Umesema kipofu. Kipofu alimuita katika mwili. Mungu anamuita Yesu katika roho. Anamuitaje?
anasema 1:8, lakini kwa habari za Mwana asema,
Sikiliza, msikuje kusema ukuje upite kwa hoja. Mimi namjua huyu Anwar anamchanganya huyu mzee.
kwa habari za Mwana asema,
Baba anasema habari za mwana, anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu,
Kiti chako cha enzi nani?
Mungu
Kumbe mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu ni hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa naye neno alikuwa naye neno alikuwa nani?
Allah, Allah, neno kwa Mungu Allah, Allah.
Kujeni mtuambie huyo Allah, huyo neno alikuwa Allah, alikuwa nani? Piteni ndani, pea huyo mzee maiki.
Waislamu takbir! Kimya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni kwa Wakristo. Wakati mada inapanda hapa vizuri, imekuingia, haturuhusiwi kupiga makofi. Sema amen, hiyo inatosha. Kwa hivyo tunataka tumpishe mwalimu wa Kiislamu naye aweze kwenda hapo atoe hoja zake kama ana hoja.
Aya, Waislamu takbir. Nimeshangaa sana kwa sababu Ndacha amekubali kweli Yesu kaalikwa harusini, kapiga pilau yake hapo. Asante Ndacha, mande nakualika pia kwa harusi tukapiga pilau kama Mungu wako. Karibu mwalimu wetu Sheikh Habib kwa dakika zako 10.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa hatutaki
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
bla bla, mtu achomekea, huyu anamuuliza, yule anajibu Allah. Ndio maana nilikwambia mwenyekiti, huyu hawa anatoa mada, yule anasoma, kwa sababu huyu anamuuliza alafu yule anajibu vitu ambavyo havipo. Huu sio mdahalo, sio mdahalo huu. Nafanya finishing, nafanya finishing. Wasabato, Yesu na Ndacha anayesema kweli nani? Yesu na Ndacha. Leo nataka mfanye Yesu awe muongo. 8:40 Yohana.
Kitabu cha Yohana
Nataka mumfanye Yesu awe muongo, Ndacha awe mkweli.
8:40.
8:40 kaka.
Kitabu cha Yohana.
Yesu, kuna mtu anatangaza wewe Mungu. Hebu tuambie wewe na Ndacha nani mkweli Yesu?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyo isikia kwa Mungu.
Mimi mtu ambaye Takbir!
Allahu Akbar.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Ndacha anasema Yesu ni Mungu. Wangapi wanamwamini Yesu kwamba amesema ni mtu? Sio nyie wa Sabato. Ni mtu. Mwenyekiti amesema ni mtu. Takbiri.
Allahu Akbar.
Sasa mwambieni Ndacha aache uongo.
Ndio maana mimi najua ni mtu, na ndio na mtu wa wanaume anatahiriwa. Mada ilikuwa imekwisha. Hatuwezi kuwa na Mungu mwenye govi hata siku moja, haiwezekani. Huyu jamaa akasemaje? Lazima Yesu aabudiwe. Uongo, uongo, wanafiki wakubwa nyinyi.
Wanafiki
5:17, soma hiyo
15:7 Mathayo.
15:7. Msikilizeni Yesu. Ndacha anasema aabudiwe Yesu. Yesu anajibu, kakusikia sasa hivi. Anajibu, anasemaje?
Yesu anasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu
Enyi wanafiki, akisema nini? Wanafanyaje?
hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao
Safi safi, nao
waniabudu bure.
takbir. Ukimwabudu Yesu umekwenda na maji. Yule pale, yule pale, subiri, yule pale wa Sabato, haleluya.
Yesu ndo akasema,
Ukimwabudu Yesu umeabudu bure. Unamwabuduje Yesu?
anataka kuangalia andiko, ndio hii hapa, hii hapa.
Hiyo hapo, mpe, mpe, anafunua, mpe.
Anasema hiyo mpya.
Anasemaje?
Anasema hiyo andiko hajaiona.
Hiyo hana. Akatoa hadithi ya Abu Huraira, anasema Allah amemuumba Adamu kwa mfano wake. Sasa kwani hadithi ya uongo hii? Jamani, mimi nataka kutengeneza maiki kwa mfano wangu. Mimi nimefanana na maiki? Ni Kiswahili tu. Wewe kabila gani huyo?
Mkikuyu ajua Kiswahili.
Mkikuyu. Japani, Mjapani anatengeneza gari kwa mfano wake. Gari ile haifanani na benzi, lakini hajafanana na gari. Hiyo hadithi sahihi. Ni uwe nisiuwe? Na kuulizeni wa Sabato, nikumalizeni leo nisikumalizeni? Waislamu nimalize nisimalize? Waislamu nimalize nisimalize? Yesu hapa Makadara tuko Wakristo na Waislamu tunakujadili wewe ni Mungu. Hebu toa conclusion, maliza hii kesi, fanya dismiss. Yesu anasema naweka dismiss. 20:17 Yohana.
Imeisha kesi.
Dismiss case.
20:17.
Dismiss case.
Yesu mwenyewe anaongea.
Yesu anaongea 17 anasema
20 kitabu cha Yohana anasema hivi,
akafanyeje?
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Akafanyeje? Mama, kwa sababu safi. Takbir. Yesu anasema mama, nenda ukawaambie ndugu zangu. Jamani, Mungu ana ndugu?
Balai
Mungu ana ndugu? Nenda ukawaambie ndugu zangu, ninapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Hii baba katumia Yesu wapi? Kwa nini? Sisi tunaita Ar-Rahman, mlezi wa kila viumbe. Anasema napaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Ndacha anasema Yesu, wewe ndiye Mungu mwenyewe. Hivi nyinyi wa Sabato mnamfuata huyu?
kwa Mungu wangu.
Nyinyi wa Sabato atakupelekeni motoni huyu. Wewe akatoa, unajua ametoa ipi? Katoa hii hapa, Isaya 54:5, siiachi.
Nisome Isaya 54.
Soma. Katutangazia mwenyewe 54:5. Kaitoa mwenyekiti hiyo.
Kwa sababu
We mwenyekiti, aya yako naifanyia operation. Ehe.
Mungu wako, muumba wako ni mume wako.
Bas, haya, nyinyi ambao mmeolewa na Mungu, mkono juu. Umeona wake wa Mungu, takbir. Sasa sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume. Hatuwezi kuolewa na Mungu, sisi ni viumbe wake.
Wewe unachomeka tu hapa haya, wewe unachomeka haya mbele yangu. Jamani, nataka nimalize mimi. Nataka nimalize. Wewe 2:13 Mathayo. Nafanya finishing.
Mathayo 2:13 inasema hivi, kitabu cha Mathayo 2:13, na hao walipokwisha kwenda zao,
Inasemaje? 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue
akamwambia na nani na nani?
mtoto Yesu na mama yake.
Tulia. Andiko linasema Yesu kishazaliwa, malaika amekuja anamwambia Yusufu, mchukue Mariamu na mtoto Yesu. Swali, mtoto anazaliwa leo, Yusufu yupo na Mariamu yupo. Aliyewaumba Yusufu na Mariamu nani wakati Mungu ni mtoto? La kwanza, endelea.
Inasema ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa
Wapi? Kwa sababu rudia tena, rudia tena.
maana Herode anataka kumtafuta mtoto
Afanyeje?
Yesu,
Afanyeje? Afanyeje?
amwangamize.
Takbiri. Mungu anakimbizwa, anataka kuuawa. Mungu anakimbizwa Misri, anataka kuuawa na kiumbe wake. Inna lillahi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walimushirikina fi nari jahannam. Hapa huyu anatuambia wewe unamjua Mungu kimwili, si tunamjua kiroho. Kwani Yesu alikufa msalabani na watu si wanakufa, si roho hiyo hiyo? Mungu aliyemuua Yesu kwa imani yako, alafu akasema Masinge leo amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sijasema mimi. Wewe unasema Yesu ni Mungu, Biblia inasema ni mtoto wa Mungu katumwa. Nataka nikuharibie CV yako, huyo mtandao wako unaerusha. Kwamba warushe, lakini wajue kwamba 2:21 Yesu alitairiwa. Huwezi kumwabudu Mungu aliyotahiriwa. 5, wewe piga ile Waebrania imalizie mwenyewe.
Ibrania 2:9, kitabu cha Waebrania nimeishika, inasema hivi, kitabu cha Waebrania 2:9, nimefika.
Hiyo hiyo 2:9. Soma. Inasemaje? 2:9.
Inasema hivi, inasema hivi,
Bado ngapi? Sekunde 30, dakika moja.
nimepata. Inasema hivi mwalimu, inasema hivi 2:9, inasema ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo kuliko malaika, yaani Yesu.
Nani? Nani? Yesu ni mdogo kuliko malaika, anawezaje kuwa Mungu? Salamu alaikum.
Aya, ujumbe umefika. Sidhani kama hiyo Ndacha ataiposti kwa YouTube. Yaani umeharibu kabisa huko, wanamfuata huko hawana amani. Yaani sijui kama Ndacha leo atalala vizuri na kesho arudi. Yaani atashika mic hapa kwambie shekhe, mimi nasafiri leo. Mimi nawaahidi, yaani mimi namuona tu. Dalili zipo. Ona, yaani huyu sio kuchezea, huyu ni tractor. Anapita kupita. Kwa hivyo naona Wakristo wameingiza baridi, washika tama wote. Wameshika tama wote hapo. Takbir! Karibuni Waislamu. Uislamu ni kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mnusuru nafsi zenu. Mbona sisi tumeacha tukakuja huku bwana? Naam, sasa upande wa Kiislamu, wa Kristo, pande zote mambo imekuwa sawa, 10 10 20 20. Ndacha ametangaza mzee hawezi 20, ameenda 30. Tukiongeza ingine 40 anaenda. Wafanya mchezo. Sasa ni wakati wa maswali, na tungependekeza siku mbili, leo na kesho, kama itawezekana, tuwapatie Waislamu wa nje na Wakristo wa nje swali moja moja. Najua kuna watu kule wako na maswali ya kuuliza, Lakini tunawazuia. Na mtu anakuuliza swali kuna faida, watu wakapata faida. Kwa kuwa waliouliza ni Wakristo, walioanza mada ni Wakristo. Kwa hiyo tunaanza sisi Waislamu kuuliza. Nitampatia mwalimu wa Kiislamu, mwalimu wa Kikristo, baada ya hapo Mkristo na Muislamu. Tumalize. Wa nje. Saa hii ni walimu wa Kiislamu na walimu wa Kikristo, swali moja moja. Ya pili itakuwa swali nje, Muislamu na Mkristo waulize swali yao waweze kujibiwa. Kuuliza mbili kujibu tatu. Kwa hiyo swali kuuliza mbili kujibu tano, samahani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, nauliza swali short and clear. 8:40 Yohana
Kitabu cha Yohana 8:40. Nasoma Yohana 8:40 nasema hivi:
8:40. Swali dogo, sikilizeni Wakristo swali na Waislamu. Sitaki sijui mtu akija apinde pinde. Nauliza swali dogo tu, ehe.
lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa,
mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
naam, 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 Swali langu, aya hiyo Yesu kaongopa au kasema kweli?
Bado na dakika moja.
Nimemaliza. Nimesema swali langu ni lepesi. Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyoambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Swali langu, maneno haya Yesu anasema yeye mtu kaongopa au kasema kweli?
Swali imetumia muda mfupi sana. Asante mwalimu kwa swali nzuri na muda umetumia vizuri. Sasa kujibu ni 5 1 2. Kujibu ni 5 minutes. Swali ishaulizwa, kwa hivyo nitapatia mwenyekiti wa Kikristo alete mwalimu kwa ajili ya kujibu swali lake.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Nashukuru sana Bwana Mazinge. Na mimi hata unapoitwa profesa wa Waislamu sina shaka na wewe, kwa sababu wewe ni profesa wa wajinga. Na ndio sababu hata tunapoweka mada hauelewi. Sasa nataka niite mwalimu akaulize swali.
Haya, kidogo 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 kidogo, mwenyekiti mwenza, kidogo tushikilia maiki ni yako.
Mwalimu akajibu hilo swali. Naam.
Naomba tutumie lugha ambayo ni nzuri kwa walimu. Ndacha tangu tuanze kama mwenyekiti hapa sijamrushia neno ambaye ni ya kejeli au tusi. Unaposema huu ni mwalimu wa wajinga, maana yake unatukana Waislamu wote kwamba hawa ni wajinga.
Samahani.
Naomba ombe msamaha kwanza Waislamu.
Samahani, lakini ninachokitoa hapa ni kwamba mimi si mwalimu, lakini ningekuwa mwalimu ningesimama katika hiyo hiyo nini.
Si masala mwalimu, mwenyekiti haujaweka sawa.
Sawa, naomba msamaha.
Wewe unafanya mchezo. Nasema hivi, tutumie lugha ambayo ni nzuri kama wenyekiti. Tukianza kurusha maneno sisi walimu wataharibu zaidi. Na tumeanza vizuri, imebaki siku moja, tumalize vizuri, ama sivyo na Waislamu sivyo? Kwa hivyo naomba kwa ajili ya Allah, kwanza kabla ya kusema si huku na huku, umeita Waislamu wajinga na umekosea kama binadamu, kwa niaba ya Waislamu na kusamehe, lakini omba msamaha.
Sawa, naomba msameheni kwa msamaha kwa Waislamu, mnisamehe.
Tumekusamehe.
Sasa nataka nimlete mwalimu ili aweze kujibu swali la Mazinge, na naleta mwalimu pasta mdogo ambaye atakaposimama hapa tumempa muda wa dakika 5. Mwalimu Pasta Mridhi, keregesha ili umjibu Mazinge swali lake.
Asante bwana mwenyekiti. Na kwanza nataka niweze kuwasalimu wale ambao hawajabahatika kwa katika imani ya Kikristo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Na kwa Wakristo wenzangu nataka niwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Ama kweli mimi nashangaa sana ikiwa Waislamu wanaweza kutumia gharama nyingi wakigharamia mtu ambao hana hoja. Msomaji wangu kauliza swali kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 8:40, soma.
Niko 8:40 inasema hivi katika 8:40 kitabu ni cha Yohana.
Soma. Inasemaje? Sawa.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
ambaye niliwaambia yaliyo kweli,
ambaye niliwaambia yaliyo nini?
yaliyo kweli.
Sasa kipindi hiki ambacho Yesu hanakuwa mtu ni kipindi gani? Maana hapo ndipo hajatuambia. Sasa ni kwamba kipindi hiki ambacho Yesu anakuwa mtu ni kipindi gani? Kitabu cha Yohana 17:5.
17:5.
Soma.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuza mimi pamoja na wewe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
kwa utukufu ule nilikuwa pamoja nawe.
kabla ya ulimwengu kuwako,
Kwa hivyo ni kwamba kumbe Yesu halikuwa kabla ulimwengu kufanya nini? Sasa alipokuja hakaja na mwili wa nini?
wa kibinadamu.
Kitabu cha Filipi 2:5.
2:5
Unajua bwana, mimi mnagharamia mtu ambaye hata hana chochote. Soma.
inasema hivi, Wafilipi 2:5.
Inasemaje?
Inasema hivi katika 2:5,
Soma.
iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
na hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
sawa, bali akajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna mtumwa. Kwa hivyo ndio maana anapokuja duniani anakuja na mfano wa nani, msomaji?
Wa wanadamu.
Sasa hiyo andiko hata hiyo swali yako hata Mazinge limekufa. Swali la pili, nimemsikia Mazinge akisema ya kwamba yeyote ambaye anayemwabudu Yesu anaenda motoni. Msomaji, kitabu cha Yohana 14:14.
Niko 14:14.
Soma.
Inasema hivi katika 14:14 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? 14. Soma.
Haya, niko hapo.
Soma.
Inasema 14:14 kitabu ni cha Yohana.
Soma.
Mkiniomba
Kwa hivyo ni kwamba Yesu anasema kwamba tukimuomba
neno lolote kwa jina langu
neno lolote kwa jina la nani?
la Yesu nitalifanya.
Kwa hivyo ni kwamba tunapoomba kwa jina la Yesu ndiye ametuambia tufanye nini?
Tuombe.
Tuombe. Jambo la pili, Mazinge akasema kwamba tuliposema kwamba Yesu ni Bwana, Mazinge akasema kwamba kwa hivyo ni kwamba sisi tumeolewa. Msomaji, kitabu cha Qur'ani sura 39:29.
Niko 39.
29.
Inasema hivi 39:29.
Soma.
Inasema hivi 39:29, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Mwenyezi Mungu, twende. Sawa. Twende.
Je, wako sawa katika hali zao?
Sawa.
Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui.
Lakini wengi wao hawajui.
Basi
Basi.
shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo hata Mungu, hata Allah kwa Waislamu ni nani msomaji?
ni Bwana.
Ni Bwana. Kwa hivyo ni kwamba Waislamu wameolewa na nani? Rudia andiko.
Wanaelewa na Allah.
Kwa hivyo ni kwamba andiko linasema shughulika na Bwana mmoja tu ambao ni nani?
Allah
Sasa Waislamu, kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hiyo Bwana Allah kwao ni nani?
ni mume.
Sasa Mazinge usitoa maandiko kama hayo. Unajua wewe nakushangaa sana. Alafu jambo la pili msomaji, unajua mimi nilimshangaa Mazinge, maana akija hapa nilikuwa nafikiria kwamba atatoa kitu cha maana. Jambo la pili msomaji, kitabu cha Yohana sura 20 haya 17, soma.
Niko 20:17
Alitoa andiko ile kwa ujanja. Soma.
inasema hivi katika 20:17 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Soma.
Biblia inasema Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu na yeye ni Baba yenu.
Biblia inasema Yesu akawaambia usinishike kwa maana sawa, ndiyo. Sasa andiko Mazinge alipotoa hilo akamnukuu ya kwamba Yesu amekataa kuwa Mungu, lakini kwa sababu anajua jibu liko pale chini aweze akaligusa. Nenda 28 sasa,
28 Inasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia,
soma. Inasemaje? Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Rudia tena.
Bwana wangu ni Bwana
Kwa hivyo ni kwamba Yesu ni nani?
Yesu kama si Bwana na si Mungu atakataa.
Haya.
Maliza andiko.
Haya.
Asante, asante.
Haya, dakika zimeisha.
Mungu awabariki sana. Mimi najua mimi niko na kungojea bwana.
Amen. Sasa nashukuru mwalimu wangu Mridhi. Nashukuru kwa sababu umempatia Mazinge cash cash na imeweza kueleweka. Napitisha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza na ameenda wapi? Haya haya, inshallah.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Jambo la kwanza, muhadhara uko na taratibu, hatufuati maoni za watu kutoka nje tafadhali, kwa taratibu ambazo zimewekwa. Kama kuna changes tutaitangaza kupitia meza ya wenyekiti, lakini tusiweke mambo mengine ambayo ya kuwa tukawa tunakoroga mkutano. Itabidi ima Waislamu waondoke bila kuridhika au Wakristo waondoke bila kuridhika kwa kuleta vitu ambazo haziko. Kwa hiyo kama kuna ombi ambayo imetoka ya Mazinge, itabidi Wakristo tukubaliane, alafu hii ombi ifanyiwe kazi. Tuwe na usawa, tusipeleke muhadhara na jazba tafadhali, naomba. Pande wa Kikristo mwalimu wakawa wamejibu swali baada ya kuwa swali imerushwa na Muislamu. Sasa ni Wakristo wanauliza swali, nimpatie mwalimu wa Kikristo ajibu swali.
Anauliza swali.
Ndio mimi nika sawa. Kwa hiyo ni mwalimu wa Kiislamu ajibu swali,
Na swali alija.
ni Mkristo anauliza swali alafu swali linajibiwa na mwalimu. Hatuna rebuttal ya 2 minutes.
Mwenyekiti, lazima ukikaa kwenye mkutano, unajua wewe unafanya, unatoka ndio uelewi kinachotendeka hapa. Nisikilize mwenyekiti, wewe uko sawa, lakini mwenyekiti, unachukua swali langu, unachukua na majibu, halafu wewe unauliza swali nilouliza mimi, kwa sababu kaja kujibu kitu ambacho sijauliza. Kwa hiyo nakuomba mwenyekiti, kama kajibu sawa sawa, lakini mimi sikuuliza hivyo. Nimeuliza ile aya Yesu aliposema yeye ni mtu, kasema kweli au kaongopa? Ndio swali nilouliza tu. Sasa yeye kaja akasema maneno mengi pale. Mwenyekiti, usiwe unaondoka hapa.
Aya, nafikiri imeeleweka na swali imeeleweka, lakini ukisema tuirudie mara ya pili muda itawezekana, muda hatuna. Kwa hivyo katika dakika 5 zetu za Kiislamu itabidi mwalimu wa Kiislamu aiweke sawa, because kuna 5 minutes inshallah. Lakini kuanzia kesho, muhadhara kesho, tutakuwa na rebuttal ya 2 minutes, 2 minutes. Je, umejibiwa haujajibiwa? Because ndio kitu ambaye inaona kinaweza kuingia na hatuwezi kuchange muhadhara kwa muda ambaye tuko nao kwa sasa. Kwa hivyo nimlete Mkristo.
Asante sana mwenyekiti mwenza Sasaka. Maana wewe tukiwa na wewe chairman mkutano unaenda sawa, na hapo nakushukuru sana. Wakati huu nataka nimkaribishe mwalimu wa upande wa Kristo ili uulize swali dakika 2, alafu Muislamu ajibu hilo swali kwa dakika 5 ili tuelewe, je, maswali yanajibiwa ama hayajibiwi. Mimi ninachojua ni kwamba Waislamu ndio huwa wajibu swali, lakini sisi Wakristo tunawapatia cash cash hata wakatae.
Mimi kitu ya kwanza, hamtendi haki. Hii nafasi Mazigi ameongea ilikuwa ya dakika ya 8. Kwa hivyo hiyo dakika ameongea moja uniongeze, nauliza dakika 3. Kama nyinyi ambao mnatenda haki. Yeye ameamka kuongea kwa dakika za nani? Wakati yeye alikuwa ameshajibiwa swali yake. Akikaa tu kama hajajibiwa ama hajajibiwa, anakaa. Kwa hivyo mimi nauliza na dakika 3. Kwanza nani? Kwanza naomba kwanza nimuongezee kitu kidogo ambacho pengine hajamuelewa mwalimu wangu Muriithi. Yeye ameuliza, Yesu amesema mimi mtu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi mtu hawezi kuwa Mungu. 15:3 Kutoka. Wewe Mungu ni mtu?
15.
Kwa hiyo ulikuwa unataka aseme ni kuku? Wewe ulikuwa unasema Yesu aseme mimi kuku. Ulikuwa unataka aseme hivyo? Soma andiko.
Inasema, Bwana ni mtu wa vita.
Hey, Bwana Kumbe Mungu ni mtu wa Nini?
Wa vita.
Na Yesu anasema ni nani?
Ni mtu.
Sasa amekosea nini wakati Mungu ni mtu wa vita? Wewe. Sasa sikia swali. Mada ya leo tunauliza kuhusu Yesu ni Mungu ama si Mungu. Yohana 1:1 kwa Kiarabu.
1:1.
Kwa Kiarabu.
Katika kitabu cha Biblia.
Yohana 1:1.
Niko hapo.
Alafu akatoa 15:7 ati wale wanaabudu Yesu. Tena akakata. Pale anasema wanaoniabudu bure wakifundisha mafundisho ya wanadamu. Wale wanamwabudu Yesu bure ni wale wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Wacha niulize swali, alafu nikuonyeshe unaabudu Allah utaingia jikoni. Soma andiko hili.
Inasema Yohana 1:1. Fil bad'i kana alkalimatu, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
Aha. Aha. Safi.
Walkalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Aha. Aha.
Wa kana alkalimatu Allah, wa kana alkalimatu Allah,
Ati kumbe neno alikuwa nani?
Allah.
Swali, huyu neno ambaye ni Allah ni nani? Hiyo swali imeeleweka. Sasa niende kwa Allah. Wewe unaabudu Allah jikoni, finari jahannam. Qur'ani 40:60.
40:60.
Wewe Yesu ukimwabudu na unafundisha mafundisho ya wanadamu, unamwabudu bure. Sasa Allah unamwabudu jikoni. Soma achagamka.
Inasema hivi katika 40:60 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Niko hapa, inasema 40:60 kitabu ni cha Qur'ani, na Mola wenu mlezi anasema niombeni nitakuitikieni.
Allah Aha.
Kwa hakika wale ambao wanaojivuna na kuniabudu mimi wataingia jahannam.
Kumbe wale wanaabudu Allah wataingia wapi?
Jahannam.
Wale wanaabudu Yesu ndio wataenda mbinguni. Nyinyi mnaabudu Allah finari jahannam khalidina fiha abadan.
Khalidina fiha abadan.
Kuja unijibu swali, huyo neno ambaye ni Allah ni nani?
Asante sana Mwalimu Ndacha. Swali umeuliza swali mzuri, limeingia vizuri hiyo katika masikio ya walimu wa Islamu. Kwa hivyo nataka nipatiane kipaza sauti na wewe ukaribishe mwalimu ajibu swali.
Aya, asante. Dakika ni 5. Swali jibiwe na mwalimu wetu Mazinge. Baada ya hapo kuna maswali mawili upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo.
Haya, mmeona huyu kaja kumaliza sasa kazi hapo, kaenda kwenye Biblia ya Kiarabu. Kwani unafikiri Waarabu wa Kristo Mungu anamwitaje? Wanamwita Allah. Huyu jamaa vipi huyu? Nataka kujibu, wewe unaongea. Maliza kwanza, nataka unielewe vizuri.
Wakusimamishie muda wako basi.
Simamisha, weka pause hapo. Mimi nakutaka wewe hapo. Umemaliza tayari? Naanza. Ametoa Biblia ya Kiarabu inasema Allah. Anauliza huyu Allah ni nani? Sasa Allah pale sio Yesu. Nimeshakuua. Hakuna katika Biblia mahali Yesu anaitwa Allah. Usichomeke kitu, usichomeke kitu. Mimi nakuua wewe. Mimi nasema huyo Allah wa kwenye Biblia ya Kiarabu ni Allah. Huyo huyo Allah. Soma ya Kiswahili moja moja hiyo Mwanzo.
Inasema hivi, kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa.
Ehe. Inasema nini? Nani? Ehe. Safi. Ehe. Basi kwa hiyo mwanzo Mungu ndio aliyeumba. Kwenye Biblia ya Kiarabu inasema Allah. Sasa nataka kumchomeka Yesu. Yesu amezaliwa miaka 2000 iliyopita. Wewe piga
Kisha inasema walkalimatu inda Allah,
na neno limetoka kwa Mungu, sio Yesu.
kwa Mungu.
Umemwona huyu cha urongo? Unasema mwenyekiti, mwenyekiti, naomba unisimamishie pale, anapiga kelele.
Waislamu takbir! Unajua kawaida ya mtu akifa maji, maji ni mengi, huwa akiona hata kijani kinapelekwa anajaribu kukishika. Kwa hivyo ni kutapa. Naomba Ndacha kuwa makini na naona tuonyeshe heshima. Wakati mwalimu Mazinge ukipanda hapo, hata sioni akizungumza na wenzake, anakuwa yuko makini, anakufuatilia. Lakini wakati mwalimu akipanda hapo, mara uende kule, mara uende huku, au sikizi. Ndio maana akasimamisha muda.
Kuwa makini. Ama mnasemaje Waislamu?
Mwenyekiti, nilikuwa naomba unilinde kwa sababu hii ni mada ni nzuri. Amesoma Biblia ya Kiarabu, tafsiri imemshinda. Uongo Rudia hiyo tafsiri, rudia.
kabisa. Hapo mwanzo
Wewe ya Kiarabu
inasema hivi fil bad'i kana kalimatu wal kalimatu kana inda Allahi.
inda Allah. Sasa takbir. Wewe murtadi, kaa chini. Wewe uliyeritadi wewe, hata Qur'ani hujui, kaa chini. Mpe kiti huyo. Wewe unakuja kusema uongo hapa wakati walimu wako hapa.
Takbir!
Allahu Akbar. Eti alitaka kusema yule Allah ni Yesu. Eti yule Allah ni Yesu. Jamani, mimi nitoa Yohana 8:40 hapo. Nikasema Yesu anasema mnatafuta kuniua wewe mtu niliyowaambia yaliyotoka kwa Mungu. Yule jamaa akaja, huyu mtoto huyu anasema ni kweli Yesu alikuwa mtu lakini mwanzo alikuwa Mungu. Uongo. 1:17 Yakobo.
Yakobo Kitabu cha Yakobo.
1:17. Wewe mwenye kikofia uchwara, wewe acha uongo. 1:17 inasemaje?
Inasema hivi, Kitabu cha Yakobo
Anasema Yesu alikuwa Mungu akabadilika akawa mtu. Soma hiyo.
Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili, kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga.
Safi, safi, kwa Baba wa mianga, Safi.
Kwake, kwake kwake Mungu hakuna kubadilika badilika.
Rudia tena, tena, Subiri, Mungu abadiliki, leo awe Mungu, kesho awe mtu. Waislamu takbiri.
Wala kivuli cha kugeuka geuka.
wewe Wala Mungu ageuki, leo atairiwe, kesho abudiwe. Uongo. Maliza.
Inaendelea sema kwa kupenda kwake mwenyewe.
Subiri, rudia tena. Kwa kupenda kwake mwenyewe.
Kwa kupenda kwake mwenyewe Alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe
alifanyeje? ili limbuko
limbuko La viumbe vyake.
la nini? Takbir.
Allahu Akbar.
Mbona wewe hujabadilika ukawa mwanamke? Wewe unafanya mchezo na Mungu wewe.
Anataka Mungu abadilike.
Eti Mungu abadilika. Unajua kwa nini anasema hivyo? Unajua kwa sababu gani anasema hivyo? 6:9 Mathayo.
6 umeua.
6:9 ulikuwa una hiyo.
Haji kesho huyu.
Wewe ulikuwa una.
Hiyo mpya.
Wewe ulikuwa una.
Inasema hivi,
na kikofia chake cha lushoto. Soma hiyo.
Basi nyinyi salini hivi.
Yesu anasema nanyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Yaani wewe subiri, anawafundisha wana. Jamani, Yesu anasema Mungu angesema nyinyi salini hivi, mimi Yesu ni Mungu. Lakini anasema Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, yafanyeje? Utupe
leo riziki yetu.
Salamu alaikum.
Naomba kabla ushuke hapa.
Naam.
Tuna muda bado.
Naam.
Na swali imebaki mawili.
Ndio.
Kwa Wakristo na Waislamu, si walimu, Wakristo wasikizaji.
Naam.
Kwa hivyo nakupatia dakika 3.
Naam.
Ufikishe ujumbe. Baada ya hapo tunaingia kwa swali.
Naam.
Ni saa 12:20, kwa hivyo tuko na muda wa kuuliza swali, lakini muda utapunguzwa kujibu.
Inshallah. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Waislamu, kesho tunamalizia hapa Jumapili, si ndio eh? Wewe Muhammad, tunamalizia kesho eh?
Ndio.
Kesho ndio siku ya kupata maneno ya Allah. Na wewe ndacha wewe usitoroke.
Haya, muadhara umeisha, ndio nafunga kamera. Muadhara umeisha, tukutane kesho inshallah.
Kesho tunaanza ni maswali tu mpaka saa 12. Wewe nisikilize mimi hapa, umekuja na kigari chako kipya.
Hebu tumwongezee Yesu makofi mengi.
Alafu tusimame wote. Neno la Mungu linahitaji kuheshimiwa. Tusimame wote. Alafu chukua Biblia yako, kitabu cha Luka sura ya 16. Leo tunataka tujibu swali linalojadiliwa sana na dini zote, limejadiliwa na wanafalsafa toka miaka 300 kabla Yesu kuzaliwa, na bado dini nyingi hazina conclusion, hazina hitimisho sahihi juu ya hili ambalo jioni ya leo tunakwenda kuliangalia. Na mwongozo wetu tutaupata Injili ya Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 hadi ule wa 31. Tutasoma maandiko haya na watoto nyamaza, kelele hazitakiwi ibadani. Biblia inasema Luka 16:19, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Naomba uone tofauti hapo. Huyo amekufa amechukuliwa kifuani pa Ibrahimu, lakini huyu mmoja amekufa akazikwa. Basi yule kule kuzimu, sikiliza sana, aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenda wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Tufunike macho tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa nguvu, Mungu mwenye mamlaka, uishie milele na milele, usiyebadilika, wewe ambaye ni niko ambaye niko. Naomba tena siku ya pili katika mji wa Nachingwea, useme na watu wako katika mji huu na useme na ulimwengu kupitia mtandao huu. Bwana Yesu, najiweka kwako na wote ambao watakuwa pamoja nami Tunapotafakari maneno haya makubwa, katika jina la Yesu, katende mambo makubwa, lidhihirishe neno lako na kila mwenye mwili auone utukufu wako, katika jina la Yesu aliye hai milele. Watu wote tuseme amina. Unaweza kuketi kama unapenda, na unayependa kusimama una uhuru wa mkao aina yoyote. Baba Askofu, na kushukuru sana tena, ni siku ya pili, tuseme amina. Wangapi walitendewa muujiza jana? Nyosha mkono popote ulipo. Kama ulipona jana ukatendewa muujiza ukafunguliwa, nyosha mkono. Yule binti pale tena kalikuwa kanateseka sana, umepona babu kabisa. Ehe, mwingine wengi sana, na wengine tulikuwa nao ibadani. Wangapi? Punga tu mkono hivi ili Bwana akuone. Asante. Wengine wako pale, ndio, punga tu mkono. Mungu akubariki sana. Leo tena ni siku ya pili. Jana tulianza na ujumbe nyeti unaosema ya kwamba Yesu yuko juu ya wote. Hakuna mtume wala nabii aliye juu ya Yesu. Waliokuwepo kabla yake na hata waliokuja baada yake, wote wale wa kweli na wasio wa kweli, hakuna aliye juu yake. Maana wako manabii wa kweli na wako wasio wa kweli, wako mitume wa kweli na wako mitume wasio wa kweli. Wote, hakuna aliye juu ya Yesu. Asante sana makanisa mbalimbali duniani mnao nisikiliza na ambao tuko pamoja. Niahidi jana saa 11 kasorobo nitaanza. Nashukuru sana askofu na itifaki, tumekwenda vizuri. Sasa leo nataka tujadili agenda ngumu, na ili unielewe, japo si kawaida ujumbe kuweka katika swali kwa sisi watu wa homilia, lakini nitakupa sentensi na swali lake. Sema amina. Nataka tujibu swali hili: utaenda wapi baada ya kufa? Hebu mgeukie jirani yako muulize, utaenda wapi baada ya kufa? Amen. Amina. Utaenda wapi baada ya kufa? Utaenda wapi? Mada hii inatupa kujadili maisha baada ya kufa. Je, kuna maisha baada ya kufa? Nisikilize sana leo, kwa sababu jambo hili la maisha baada ya kufa lina mjadala mzito duniani, mzito kweli, na ninaomba unisikilize kwa makini. Dini ziko nyingi sasa, karibu zaidi ya 10, kama 10, 11 dini kuu ziko nyingi nyingi, sitaki kuzitaja. Dini kubwa, madhehebu yako maelfu maelfu, maana kila dini na madhehebu, kila dini na madhehebu, kila dini na madhehebu. Zile kubwa, acha dini ndogo ndogo, nimeziacha. Zile kubwa kongwe, Zenye mamilioni, zingine zina mabilioni ya watu, zenye mabilioni ya watu. Na dini kubwa kuliko zote ni Ukristo, ambayo mpaka takwimu ya Januari tarehe 15 mwaka huu inaniambia kwamba Wakristo ni bilioni 2.6. Wakristo wote. Lakini sio la kushangilia sana, kwa sababu maana yake humo na wanaokunywa pombe mradi wanajiita Wakristo. Yaani tumezoa Wakristo wote, hata wanaokunywa pombe alimradi anajiita Mkristo. Maana hapo tunaongelea dini. Lakini tukija kwa wanaokiri kuokoka ni milioni 600 tu, sawa na asilimia 7.6. Umeshtuka? Aha, shughuli ipo. Sasa unisikilize kwa makini. Iko nyingine inayofuata bilioni 1.9, iko nyingine inayofuata, umenisikia? Ipo, zipo. Na ipo animism, wasio na dini, wanaoabudu mizimu. Na lipo kundi la atheists wanaoamini hakuna Mungu. Na lipo kundi la wanostiko, Gnosticism, ambao wanasema hatuwezi kumjua Mungu, na kwa sababu hiyo hatuna scientific proof, scientific evidence ya kwamba Mungu yupo au hayupo. Hawana ushahidi wa kwamba yupo kisayansi, na hawana ushahidi pia wa kwamba hayupo kisayansi. Kwa hiyo wanaelea hapo. Na makundi haya yote kila mmoja lina maelezo juu ya maisha baada ya kufa. Kila mmoja lina maelezo baada ya kufa.